Kwa majina naitwa Selemani Sankwa, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga. Naomba nitoe taarifa fupi ya maendeleo ya ukarabati wa uwanja wetu wa CCM Mkwakwani. Kama unavyofahamu na tulivyotoa taarifa hapo awali, uwanja huu ulikuwa na ukarabati kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza ni eneo la kuchezea, lakini eneo la pili ni eneo la majukwaa na vyumba vya kubadilishia nguo. Lakini kama chama tuliamua kuanza na eneo la kuchezea, na nishukuru kwamba ukarabati unaenda vizuri. Kama tunavyoona nyasi zimeshapandwa na zimeshaota, baadhi ya sehemu bado zinaendelea kuota. Tuliahidi mwezi wa 9 uwanja huu ungekamilika na timu yetu ya Coast ingeanza kucheza mechi zake za ligi kuu na mechi za kimataifa, lakini kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu tulikwama kidogo, lakini kwa saa hizi tumeimarika na tunaendelea na ukarabati wa eneo hili la kuchezea. Tukishakamilisha eneo la kuchezea, sasa tutahamia kwenye majukwaa. Tunataka tuwahi ile eneo la kuchezea ili wenzetu wa Coast wakati wanaendelea na mechi za ligi kuu ya NBC, basi na ukarabati mkubwa kwenye maeneo ya majukwaa na vyumba vya kubadilishia nguo uwe unaendelea pasipo kuathiri hizi mechi. Malengo yetu ni wiki ya 3 au ya 4 ya mwezi Oktoba uwanja uanze kutumika, kwa maana walau wenzetu watatumia mechi zao nje ya uwanja huu walau kwa raundi 5, ili raundi ya 6 na ya 7 na kuendelea waweze kutumia uwanja huu wa CCM. Mashabiki wa Coastal Union wawe wavumilivu katika kipindi hiki ambacho hawaioni timu yao ikicheza, ingawa wanaiona kupitia TV. Wadau wa michezo waendelee kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi katika kujitolea ushauri, nguvu na mali ili tuhakikishe azima hii ya chama inakamilika kwa wakati uliopangwa. Tunafahamu timu ya Coast inavyocheza hapa Tanga, faida ni nyingi kwa kila mwanatanga, faida za kiuchumi, kijamii, lakini hata na mambo mengine. Ujio wa wageni unakuza pato la mtu mmoja mmoja kwenye mji wetu wa Tanga.